Alhamdulillah. Tuanze inshallah. Alhamdulillah almutafarrid bil'azamati wal jalal المتفضل على خلقه بجزيل النوال. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وهو الكبير المتعال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق والمنقذ بإذن ربه من الضلال، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خير الصحب وآل والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، شفاء صدورنا، ذهاب همنا غمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا هدى وزدنا تقى يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaanza jana utangulizi wa Surat Fatir na kutizama aya ya mwanzo wa Surat Fatir, na kwa hakika hii sura imeitwa Fatir kwa sababu ya kutumika neno Fatir katika aya ya mwanzo ya Qur'an. Aya mwanzo ya Surat Fatir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd. Allahumma lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah fatir as-samawati wal ard. Ja'il al-malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kutumika neno Fatir hapa ndio kwa sababu kaitwa jina ya sura hii Surat Fatir, na kadhalika imeitwa Surat al-Malaika kwa kutaja hapa ja'il malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Naam. Na kwa hivyo ile asli ya neno Fatir unapokuja kukutana na dadake Khaliq yakhluq, dadake ile neno khalaqa yakhluqu fatir nasir fatir khaliq, na neno lingine yakhluqu nasema yubdiu wa huwa yubdiu, anaanzisha jambo, wa yuid na kurejesha tena, watu wafufua. Kuna badi' yabda'u, anaanzisha jambo, alioanzisha ni yeye kuumba. Na kwa nini yeye ndo alioanzisha? Kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuumba. Kwa hivyo yeye ni wa mwanzo, huwa al-awwal wa huwa al-akhir, au mwisho. Kwa hivyo ukisema badi'u samawati wal ard, khaliqu samawati wal ard, fatiru samawati wal ard, yote maana moja, isipokuwa tofauti ndani yake ndogo. Hii fatir bimaana kwamba alianzisha wala hakuna kabla yake mfano wake, daima litakuwa katika hali ile ya kwamba ndio pekee, ndio haina mwanzo, hakuna alianzisha. Alkhalqu ma ibtidai alkhalqi min ghairi mithalin sabaq, bila kuwa na mfano ambao ulitangulia kabla yake, kitu kipya. Fatir ina maana upya kitu. Kwa hivyo yeye ndo alioanzisha, wala hakuna mfano wake. Mtu katengeneza kitu, mtu mwingine kaja akaanza kutengeneza kwa kumwiga yule, sikamuona yule wa pili imekuwa kakopia tu. Mwenyezi Mungu akopia kwa nani? Na yeye ndo muumbaji pekee. Kuna mtu anaweza kusema mimi naomba, nionyesheni nani aliumba kheri yangu mimi? Hakuna. Na ana challenge kila mara, hakuna anaweza kusema.
Tena akasema sasa, wacha kuumba binadamu au vitu mbingu na ardhi, la yakhluqu dhubaban wala ijtamau lahu, nzi hawezi kuumba, na wakusanyike maulama wote wasaidiane, na majini na mashetani wote waingie pamoja nao, hawezi kuwa jambo hili. Kwa hivyo hii ndio maana nini ya Fatir, eh? Fatir na aloanzisha yeye kila kitu. Wa yubdi'u badi'u samawati wal ardh, nasema kwa sehemu nyingine badi'u, neno badaa yabda'u badi' yani mwanzishi jambo, ndio ikaitwa neno bid'a. Ma kuntu bid'a min ar-rusul, sijawa mimi ngeni wa mitume mingine, sote mimi nafuata listi tu ya kwa mujibu aliopanga Mwenyezi Mungu, na mimi ndio wa mwisho. Bid'a ni kitu kingeni, mtume anakataa kwa mimi si mgeni, mimi kama mitume alikuja kabla. Hata akatoa mfano katika hadithi, mfano wa mimi na mitume aliyopita kabla, mfano wa mtu kajenga jengo akakamilisha, isipokuwa pamebakia pahala pani tofali moja. Akapita mtu akasema, mashaallah, nyumba nzuri sana, lao ingelikuwa imekamilishwa na ile tofali moja. Maudhi'u labina, imepungua sehemu moja tu, tofali lipenyezwe tu. Akasema ana labina, mimi ndio tofali hili, wa ana khatimul anbiya wa rusul, na mimi ndio mwisho wa mitume. Kwa hivyo hii badii bi maana nini? Kitu kuanzia kitu, na ikaja kaul bid'a, kullu bid'atin, kila chochote kilichozushwa, uzushi katika nini, dalala, au sio? Naam. Kwa hivyo hapa haya maneno yametumika katika sehemu mbalimbali, ikiwa fatir samawati, ikiwa khaliqu kulli shay, ikiwa badiu samawati, yote maana takriban zinakurubiana maana, lakini lengo maana ni ile moja, lakini tofauti ndogo ndogo imo ndani yake. Naam. Au kusudio la neno kwamba kaumba, lakini kwa mara ya mwanzo ndio baadhi inakuja badiu sana, na fatir hivyo hivyo. Tayib, tuendelee. Akasema ja'il malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba, na yeye pia amejaalia malaika, sio wakiwa ni rusulan, wajumbe wanaotumwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi mbalimbali. Tumesema fatir ni maana nini? Kuanzisha mara mwanzo. Na hili neno kama unasema kwamba Qur'ani imetangulia katika kulieneza neno hili, kwa sababu si katika kauli ambayo ilikuwa ikitumika na watu sana, isipokuwa baadhi ya watu maalumu. Anasema Ibn Abbas, kuntu la adri ma fatir samawati wal ard, ilikuwa sijui nini maana fatir hasa, hata atani arabiyani, wamenijia mabedui wawili, yakhtasimani fi bi'r, wanafanya uhasama na kugombana kwa nini? Kwa kisima. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema, ana fatartuha, ana fatartuha, mimi ndo nilianza kulichimba mwanzo, yeye kalikuta tu, ana fatartuha. Kwa hivyo hapa taba arada biha nini? Kwamba yeye ndio alianzisha. Kwa hivyo akasema Ibn Abbas, fatir samawati wal ardh ay badi'u samawati wal ardh, yeye ndio kuanzisha kuumba mbingu na ardhi. Tayib, hii maana nini fatir samawati wal ardh? Halafu ikisha akasema Mwenyezi Mungu jaili, alhamdulillahi. Tumetia hii kasra hapo kwa sababu ya lam harfu jar. Kwa hivyo Allah ismu inakuwa nini? Majrur kwa kasra, alhamdulillahi. Kwa hivyo ukisema kwa jambo jingine kuhusu Allah useme fatiri, kile mudhafu ila Allah, inaongezewa juu yake Allah, lillahi fatiri jaili, sio jailu, jaili, zote kasra kasra, kwa sababu zote zinaambatana na neno Allah litumika mwanzo. Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi jaili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Ameumba kwa mara ya mwanzo, wala hakukuwepo la mbingu wala ardhi ila kuanza kuumba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Fatir samawati wal ardh. Na ukisema samawati, mbingu zote tunajua sisi kuna mbingu saba, wal ardh na ardhi. Hii ardhi ni tone tu katika ulimwengu mkubwa, al-kaun, universe kubwa sana. Ardhi ni ndogo, maana hata ukitia kwamba ukisema katika samawati na hii wa kullu fi falakin yasbahun, vyote vilivyoumbwa vinaelea katika falak, katika njia zake, ikiwa ardhi, ikiwa sayari nyingine, ikiwa majua, nyota zote hizi, kullu fi falakin yasbahun. Kwa nini itolewe moja? Vyote hivi katajwa na nini? Tunasema kule yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, siku tukusimama ruh, na wafasiri wengi wasema ruh biqasdi nani? Jibril alayhi salam. Yauma yaqumu ruhu wal malaika, tabi malaika ruh si moja pamoja nao, au sio? La, kwa umuhimu wa Jibril, kwa umuhimu wa Jibril. Walaqad raahu bil ufuq al mubin, yani subhanallah, anasema innahu laqad rasulun karim, rasul karim dhi quwwa inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Hizi zote sifa za nani? Za Jibril. Halafu kule akamwona tena katika siku ya Mi'raj, anasema nini? Amemwona kwa ile sura yake hasa ya mwanzo kabisa. Tunaposoma najmi idha hawa ma dhalla sahibukum ma ghawa, tunapata ile maana yake Jibril, kama sema aya sema thumma dana fatadalla fakana qaba qausain aw adna fauha ila abdihi ma kadhaba alfuadu ma raa walaqad raahu nazlatan ukhra, kamuna tena kwa haia yake ile ile umbile lake la Jibril hasa. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidrati almuntaha, kwenye mti wa nini wa mkunazi almuntaha alai sidra hii tantahi kulli shay hapo eneo hili la sidra almuntaha, mambo ya dunia yote ya mbingu zote na ardhi na kila kitu naishi hapo. Indaha hapo tena athhar makan katika nini, katika ardhi yote hii ni asili almuntaha. Kutoka hapo leo unaingia katika malakuti la peponi na wapi na katika mulki mkubwa uliowekwa kwa ajili ya nini hasa, kwa ajili ya baada ya kufufuliwa watu, ikawa watu wastareheshwe peponi, Allahumma ij'alna minhum, au kuteswa na kuadhibishwa katika moto, waliyadhu billah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kwa hivyo taib, ardhi ni moja katika sayari au vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoviumba katika ulimwengu, lakini imechambuliwa peke yake kwa ule umuhimu. Kijiardhi kidogo, lakini umuhimu wake kwa kuumbwa binadamu na kuachwa aishi katika. Kwa hivyo namna gani Mwenyezi Mungu amemkirimu binadamu kwa kumjalia hata kitaja samawati na wewe peke yako, kama tulivyosema Jibril, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu, kutajwa khas ala al-am, kutoa moja kuonesha umuhimu wa jambo hili. Kwa hivyo hapa ukitizama samawati wal ardhi ndio kila kitu ulimwenguni. Na tukisoma katika Taha, lahu ma fi samawati, yake yote vilikuwa katika mbingu zote, wa ma fi ardhi, na vilikuwa katika ardhi yote, wa ma bainahuma, maacha kitu tena hapo, wa ma bainahuma, baina samawati zote na ardhi. La, na ili kuweka hasa kabisa usipate hata tone au kitu cha kupenyeza, na wapi tena, wama tahta thara, hata chini ya ardhi kataja Mwenyezi Mungu, wama tahta thara, hata chini ya ardhi, chini ya mchanga, chini, yani yote vyake lahu, vyake Mwenyezi Mungu, fatiri samawati wal ardhi. Tayib, ikiwa kaumba vitu vyote hivi, wewe ukishatengeneza kitu sasa hivi unataka kunini kuactivate na kuifanya kazi, au sio? Ifanye kazi baada ya kuumba ulimwengu. Akasema sasa hivi mimi nitaumba watu wenye kuiharikisha na kuendesha ulimwengu huu viumbe.
Akajalia ni malaika. Na mbingu ya mwanzo ukubwa wake tunaiona kama hivi, kefu ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na ya saba, na kila ukienda mbingu ya zaidi ni kubwa zaidi kuliko iliyopita. Sio ukubwa kuzidi kidogo tu, ukubwa wake baina kuchukua chembe ya mchanga na katika jangwa lote. Chembe ya mchanga kitu gani katika jangwa? Basi mbingu ya mwanzo mbele ya mbingu ya pili wala kama chembe ya mchanga katika jangwa. Kwa ukubwa gani mbingu ya pili? Na ukichukua moja na mbili mbele ya tatu kama chembe ya mchanga katika jangwa ya nini? Si chochote. Kwa hivyo ukitazama kila ukienda mbingu ya juu ni kubwa zaidi. Halafu Mwenyezi Mungu ni mweza kila jambo. Kaumba jaili malaika, ameumba malaika hawezi kuhudumia kila alichokiumba Mwenyezi Mungu. Na mstari wa mbele binadamu aliyekirimiwa. Subhanallah, tazama binadamu azingatie, walaqad karramna bani adam laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika hali kwa bora kabisa, umbile lilokuwa zuri kabisa. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Sio kwa macho tu, kwa macho, kwa akili, kwa ilmu, kwa kila kitu. Jitazameni uone utukufu wenu. Na hakuna binadamu yoyote ukamwambia nisifie jambo lote lilokuwa zuri, ukubwa, ukalisifu kwa kila kitu, kwa nguvu, kwa ukubwa. Ikiwa mnyama ukisema simba au kama tembo au kama nani, ikiwa vitu vyote visikuwa na uhai, sababu wewe unataka kuwa kama hivyo vitu, nataka niwe hivi. Anakataa. Kwa nini? Kwa sababu laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, katika umbile lilikuwa zuri kabisa. Binadamu umekirimiwa, binadamu umejaaliwa wewe, baada ya kuumbwa kila kitu wa ulimwengu wote unakuhudumia wewe, taskhir kulli shay min ajli ibn adam. Tazama rehema za Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, hata kutaja peke yake ardhi si chochote mbele ya ulimwengu wote huu, mbele ya mbingu zote saba, lakini katajwa na ardhi yake anayoishi katika. Inni ja'ilun fil ardi khalifa litamkin, kwa ajili ya kuimarisha na kuiwezesha na kuishi katika ardhi hii. Sasa leo Mola umeumba vyote hivi na malaika umeumba, ja'ilil malaika, amewajaalia hawa malaika rusula. Rusula, rasul ni mjumbe, mtume anayetumwa. Yeyote ukimtuma kitu, chukua hichi peleka kwa fulani, khalas kishakuwa rasul. Na yule alikuwa barua na mtume sala salam, peleka kwa mfalme Najashi, peleka kwa Malik Rum, peleka kwa Kaisar Faris, peleka kwa Muqawqas wa Egypt, peleka kwa Najashi Habashi, peleka. Walipewa wajumbe kupeleka barua kuwaita katika Uislamu. Akasema na kwa yule rasulu rasulillah, huwa rasulu rasulillah, mjumbe wa Rasulullah, mjumbe wa mjumbe wa Allah. Kwa hivyo yule anayetumwa na mtume anakuwa rasul pia, lakini rasul rasulillah. Kwa hivyo anapopeleka hii barua, ana rasulu rasulillah jituka birisalatin min rasulillah sallallahu alaihi wasallam yad'ukum lihadha ad-din, anapeleka. Kwa hivyo rasul, kwa hivyo rusula mitume, yani mitume sio Mtume Muhammad na wengine ndugu zake, kuanzia Adam mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La, mitume yani wenye kutumwa, wenye kutumwa baina wao na mitume mbalimbali kuanzia Adam na Idris na Saleh na Ibrahim, Ismail mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Jibril wa awanu na wasaidizi wake. Na mitume wengine wamewekwa kwa ajili ya binadamu tu, mitume malaika wenye kutumwa rusula, sio rasul. Rusul ni wengi. Rusul maana nini? Wote wengi. Unaposoma kuhusu mitume anbiya wa rusul, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, Mwanzo juzu ya 3, sio tilka hao rusul, wale mitume, basi faddalna ba'dhum ala ba'd, tumewafadhilisha hawa na tukafadhilisha hawa kuliko hawa na nini.
Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam bayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kwa hiyo wamefadhilisha, lakini sisi tunaamrishwa tusiwafadhilishe, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Tufarikishe nani bora nani. Mimi nafikiri Ibrahim bora kwa bora kuliko Ismail kwa sababu babake, kwa sababu yeye ndo baba Abul Anbiya, kwa sababu sema mwingine, lakini sema bora kuliko bora. Mwenyezi Mungu mwenyewe kujua, sio? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ambao unaweza kusema na yeye mwenyewe hataki kuja nini. Kasema mimi ningelimkamata shetani nikamfunga baada ya sala, ningemkamata nikamfunga watoto ya kumzomea na kumcheka. Lakini dua ya Nabii Suleiman akasema nipe ufalme la yanbaghi li ahadin ba'di, asimpe yote baada yangu mimi ufalme huu. Na yeye kwa sababu yeye ndo alo kana yusakhiru aljinn na shayatin man yaghusuna, wakipiga mbizi na kutoa malulu na marjani na vitu vya thamani, na wakijenga kullu bana'in wa ghawas kwa amri yake tu. Tumeeleza kule kwamba hata alipokufa kakaa katika gongo lake, majini wana haya yupo tu leo safari, hataki kula, hataki kwenda kupumzika, kila kiona wapo najenga jengo muhimu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya nini. Kwa hivyo amepewa kazi ya kufanya na yeye ameshafariki, lakini wale kila kizama, sasa yupo, hatuwezi kuondoka sisi. Wakapiga kazi, wakachapa kazi. Inasemekana katika riwaya kaja katika wasaidizi wake, kamwona hali ile, kamwona kishakufa, lakini ile jambo kazi muhimu hii, hebu nimwache hivyo, Mwenyezi Mungu pengine apanga hivi. Basi sasa lakini wale wakija kijua, je, basi ufanya kana mnongoneza hivi kama kwamba yuko hai, ikishaondoka naona kumbe yuko hai bado. Hata mpaka alipokwisha jengo, mpaka alipokuja wadudu wadudu al-ardh taakulu min sa'ata, tuna tafuna tafuna kigongo nini fimbo yake ile mpaka ikaoza, ika lose balance, ikaanguka na ikaanguka. Wakasema yao tungelikuwa tunajua ilmu al-ghaib, tungelijua kama kishakufa wewe tusingelikaa katika adhabu kali kama hii. Subhanallah. Sasa tukiendelea, rusulan uli ajniha, uli ashabul ajniha, wenye uli ajniha, wenye mbawa, mathna wa thulatha wa ruba. Mbawa mathna, kama mnakumbuka nini muweni, sio mathna wa thulatha wa ruba, sio khiftum alla ta'dilu fawahida au sio, ama malakat aymanukum. Mathna yani wawili wawili, watatu watatu, wawili na huyu wawili na huyu wawili, kwa wingi pamoja na kwa mathna. Athani wa pili, ithnani mbili, mathna wawili wawili, jipangeni wawili wawili. Kwa hivyo unapokuwa wengi nasema mathna, yani wengi wapo wenye mbawa mbili mbili, wengi wenye thalatha, mbawa tatu tatu, mathna wa thulath wa rubaa, yani mbawa nne nne. Tayib, binadamu anapokaa kafikiri malaika uli nini ajniha, na tumesema kwamba nini malaika, hii sura imeitwa sura malaika pia, sio kwa umuhimu kutajwa hapa na kutajwa kwamba uli ajniha ni hapa tu, hakuna sehemu nyingine iliyotajwa. Sehemu nyingine imetajwa malaika kwa ibadu mukramun, na katika malaika wote waliokuweko waliotajwa katika Qur'ani wangapi? Watano tu. Wangapi? Watano. Jibril au kwa baadhi ya lahjat Jibrail, asir, na Mikal au Mikail, na Harut wa Marut, na Malik. Waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Malik bosi kuu wa nini wa Jahannam, wako chini yake Zabania, malaika wengineo wenye kuadhibisha katika Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya nar siku hiyo inshallah. Malaika mbali mbali tutaelezea bado malaika, hatutoki kwenye haya mwanzo leo, tutakaa hapa hapa kidogo. Malaika taibu, malaika wameumbwa na ajniha. Pale pale mtu anakwenda kwenye jicho lake na akili yake kwenye nini, kama kwamba kamuna ndege ametawanya nini mabaya yake, sio, na mbawa zake Kuundwa kwa nini? Kwa manyoya nini sasa eh? Manyoya sio? Ewa, risha. Subhanallah. Mtume saa salam kamwona Jibril katika nini hakikati, kwa vile umbile lake hasa mara mbili. Walaqad raahu nazlatan ukhra, nani? Sio Allah. Watu wengine katika tafasiri wamesema Allah ni Jibril. Thumma dana fatadalla, ameshuka kwanza kamwona kwenye ardhi, fakana qaba qausain au adna, faauha ila abdihi ila abdillah, wa Jibril kampa wahi ila ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Na kamwona katika haia yake siku alipoteremka kwa ajili ya kumshushia ayat iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ametanda upeo wa macho, anaona kisa kichwa peke yake kinakutia hofu, halafu kusogelee, halafu akubane, halafu akutoe amri iqra. Yani mtu ajaribu kupikisha hali alikutana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akarudi mabio, anaumwa homa, nifunikeni, nifunikeni, zamiluni, zamiluni, dathiruni, dathiruni, ala lazima iwe hali kama hivyo. Kwa hivyo amemwona na ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba malaika alipomwona katika hali ile ilivyo mwanzo, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona Jibril, raa Jibrilun alayhi salam lailat Isra walahu 600 junah, akiwa na nini? Mbawa 600. Ukubwa wa mbawa, nguvu za mbawa, aina gani zimekaa. Siku zote sisi tunasema unapozungumza jambo wewe usichukue kwamba limekaa kama vile unavyofikiria. Ukisema miguu ukasema kama miguu yako, kwa sababu hiyo miguu au mkono, mikono, kuna mikono ina chungu zima iko mbele yako, mkono wa pawa, mkono wa baskeli, mkono wako binadamu, au sio? Sasa mkono wa Mwenyezi Mungu, yadullahi fawqa aydihim, umekaa vipi? La, wala usitafute kujua. Kila unachokifikiria basi Allah kinyume na vitu. Kwa nini? Kwa sababu lam yakul lahu kufuwan ahad. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaona hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nimemwona wallahi katika mfumo wake hasa vile vile, walahu 600 junah baina kulli junahain, baina kila nini mbawa mbili, kama baina al-mashriq wal-maghrib, kama mfano baina mashriq na maghrib, mbawa yake hivi. Na Mtume sasa akamwona kwa jicho gani? Na hajatuelezea mbawa yake made of what, imetengenezwa na nini. Ukiona sisi tunajua unyoya tu ile chungu zima hata kafanya mbawa, sio? Sababu naomba aeroplane kwa aluminium. Na ubawa kila junah tunatumia section behewa au ni sehemu kubwa kama skuli ama hospitali au nini, mabarracks yale pia inaitwa kwa Kiarabu junah, junah kadha kadha. Kwa hivyo neno kauli junah ina maana chungu zima hasira na chochote chenye kupanuka moja huku moja huku, ukiwa unaweza kusema ni junah. Sehemu hii imekwenda na vyumba 20 na upande wa pili huku vyumba 30. Subhanallah, junah. Tayeb, kwa hivyo junah kwanza huwezi kukaa ukafikiria, kwa sababu sio katika vitu ambavyo vyenye kuonekana. Tunaona chuma au katengeneza au aluminium nini, ukaona junaha ya aeroplane au kwa kadha kadha, sio ndege, kwa tunajua ametengenezwa kwa kitu gani, au sio? Na hikma kubwa, mbawa za ndege wenye kuruka, faida yake zenye kumpa pamoja na kushikamana na mishipa ya nguvu ya kuweza kupiga na kwenda masafa. Ndege hao wanao migrate 35,000 kilometers katika mwaka, 17,000 kutoka juu mpaka chini, 17,000 ya pili kutoka junub mpaka shimali. Mwaka mzima wako katika on the move, wana migrate, migration moja wanafanya, wanakwenda hawa, wamo katika safari kila siku kilomita 100 ngapi wanakava, si maskhara. Subhanallah, ikiwa huyu ndege, tazama hali anavyoruka, anavoruka, anasema na huku anapiga mbawa na anaponyosha mbawa zake, na sio Hebu tuende mbio Sheikh Kasim, aya ya Sura Al-Mulk. Akitawanya na akibana, Safat wakinyosha, wayaqbidna akibana, ma yamsikuhunna illa rahman. Hebu niambie wewe, fanya kama ndege au chochote kirushe kama ndege ikae safat tu hivi kimenyosha mbawa, lakini subhanallah, kwa nini haanguki? Sema ma yamsikuhunna illa Allah. Atafute mtu sababu yote ya kisayansi, atakuja pale pale, ma yamsikuhunna illa rahman, mwingi wa rehema alifanya vile. Tayeb, mahali malaika watakujua anaruka vipi? Na lazima wewe katika kuruka. Kwanza wewe binadamu muumbwa kwa udongo, alafu ukawa nyama kama hivyo ulivyo wewe una mafupa, au sio? Tayeb, malaika kaumbwa kwa nuru. Nuru unajua imekaa hali yake. Unajua physical features zake, properties zake za nuru. Nuru ya maalum, sio nuru ya mwangaza mbali na nuru ya kuumbwa kwa malaika. Bunyat malaika min nur. Tayeb, mbawa za nuru zitakuwa hali gani? Ikiwa Jibril kaja akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini na mnyama wake alikuja si Buraq, yani jicho linapofika basi ndo hatua moja mpaka huko. Hajicho lako wewe na lake sawa. Wewe hata ukitumia mateleskopu yako basi hujaona chochote mbele ya jicho la nani? La Buraq. Vipi atakata masafa yote haya? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotupa kisa kama hiki, wallahi nimemwona katika haya yake Jibril, walahu 600 jinah, na hadithi sahihi zimetaja junah, mbawa 600. Mbawa aina gani wenye mazebo? Umetumiliwa neno hili ujue kwamba masafa haya wanakata katika yom kana miqdaru alfa sanati mimma ta'udun, kama miaka 1000 masafa yake siku hii. Subhanallah, hii basi junaha upate maana kwamba ile movement yao kwa njia ya kutumia junaha zimekaa vipi, how they are propelled, kama how they move, vipi wanakwenda. Wacha kama hivyo malaika wachia wasiokuwa Waislamu wakaanza kuleta picha malaika kama mwanamke anapiga mbawa na pumbavu mtupu, abadan. Junah kama ilivyoelezwa katika hiyo aya, basi kwa ajili ya nini? Kukurubishia ile picha ya kazi wanazozifanya malaika, kupata ile picha mbingu vipi wanakwenda vipi, tunaona junah. Halafu akasema yazidu fi khalqi, yazidu fil khalqi ma yasha, yazidu fil khalq ma yasha, huzidisha katika kuumba, fi katika ndani ya alkhalqi kuumba, ma yasha wapenda. Si Mwenyezi Mungu asema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, sio wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, anachagua anavyotaka, anaumba anavyotaka. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika maumbile atakavyo. Kwa hivyo maana yazidu fil khalqi ma yasha, amejalia wengine nao zaidi ya arba, hiyo rubaa tu, wallahi wengine hapo wanapotaka. Na hapo ndo akaja hadithi ambayo nimemwona picha yake vile vile, hasa in his real stature, katika mfumo wake ule ule, ana mbawa 600, au sio? Mbawa ni mfumo wa nini? Njia ni kitu ambacho cha kutufahamisha hizi akili zetu finyu kwamba kwa ajili ya mwendo wanaopiga wanaokwenda na kutekeleza mudabbirat amra. Kesho inshallah tutaendelea na nini na kuelezea pia kuhusu idadi yao, hal sawa na binadamu au zaidi au kasoro au vipi, kazi zao, au sio? Au yazidu fil khalqi hii ma yasha inakuja bisifa amma. Kuna waliokwenda katika tafsiri yazidu fil khalq, anazidisha katika kuumba ma yasha, binadamu na binadamu, binadamu wawili wameumbwa, lakini huyu power yake ya kuunderstand, kufahamu mambo kamzidi huyu, sio? Power yake huyu ya kunusa imemzidi huyu, power yake ya macho anaona zaidi kuliko huyu. Na wewe huoni kuna fulani yule pale Pale ukishapita, lakini bali kule sioni, macho yangu hayana nguvu huyo. La, Allah ikampa paa ya kuweza kuona zaidi kwa kule. Kwa hivyo katika akili kufahamu, katika kuona, katika kunusa, katika nini, Mwenyezi Mungu amewapa viumbe vyake, anazidisha. Jua kwamba binadamu wawili, lakini kuna mmoja anazidi mwenziwe kuliko mwenziwe, yazidu fi khalqi ma shaa. Lakini kuna walosema kwamba hili jambo linahusiana ja'ina ja'il almalaikati rusula uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba, kuhusu kuumbwa kwa malaika na kuumbwa kwa na mbawa hizi, halafu yazidu fil khalqi, katika al khalqi ya hii kuumbwa kwa malaika. Kwa hivyo aya ni kwenye maana katika nini? Katika hawa malaika ndio. Halafu Mtume akasema kwamba muona Jibril mpaka mbawa 600 na wengine wanaweza kuwa na 8 na 10 na 10, na sio? Leo tumesoma katika surati al-Mu'minun, surati Nur, lakini aya hii hatujasoma wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, Mwenyezi Mungu ameumba kila chenye kwenda katika ulimwengu, katika dabba alladhi tadubu ala al-ardh, yenye kwenda katika ardhi. Faminhum man yamshi ala batni, mwingine anakwenda katika kwa matumbo yao. Wa minhum man yamshi ala rijlain, mwingine anakwenda kwa miguu miwili. Wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha. Na wengine wanakwenda kwa mingapi? Minne. Tayeb, mbona hajataja miguu sita na minane na nini? Kataja yakhluqu Allahu ma yasha. Na yule centipede yule mwenye miguu mia sijui mingapi, wanakwenda nini? Na nyoka anakwenda kwa tumbo lake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yakhluqu Allahu ma yasha, inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, yakhluqu Allahu. Kwa hivyo yakhluqu Allahu ma yasha, sitaki kuendelea na kila utachogundua kitu tia katika yakhluqu Allahu ma yasha. Tasimama katika kauli hii inshallah. Kuna visa vingi masala ya yakhluqu Allahu ma yasha. Ikiwa tutaweza kupata fursa siku za mbele, tunaweza kueleza baadhi ya visa vizuri vya kuchangamsha darsa biidhnillah. Lakini kwanza tusimame hapo kwa leo, natosha hadha, wallahu a'lam.